Ebana, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Kila siku nakuletea habari mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutokea duniani kote. Lakini taarifa mbaya ni kuhusiana na kifo cha mchungaji Peter Mitimingi. Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu, ailaze mahala pema peponi roho yake. Katika miaka mingi ambayo tumeweza kuishi, mwaka 2020 naweza nikasema ni mwaka ambao ni mbaya, ni mwaka ambao una mabalaa kila kukicha, ni mwaka ambao kila mtu hajaupenda jinsi alivyoweza kupokea na jinsi ambavyo unaendelea kuenda. Hapo juzi kati tunaona mchungaji Gertrude Lwakatare aliweza kufariki, lakini leo hii tumeweza kupata taarifa juu ya kifo cha mchungaji Dr. Peter Mitimingi ambaye alikuwa ni mchungaji katika kanisa la Warehouse Christianity Center ama WCC kwa kifupi, ameweza kufariki dunia. Mchungaji ambaye alikuwa ni mchungaji pia ni mwalimu wa mafunzo mbalimbali katika jamii ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Ghala la Chakula au kwa Kiingereza Warehouse Christianity Center ameweza kufariki dunia usiku huu, na kabla ya kuanzisha kanisa lake hilo aliweza kuhudumu katika kanisa la TAG, yani Tanzania Assemblies of God. Mchungaji Peter Mitimingi anadaiwa alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mpaka kuweza kupatwa na umauti na kuweza kufariki. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki ambao mmeweza kuguswa na msiba huu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Nadhani ni pigo kwa vijana wote wa Tanzania ambao walikuwa wanamfuatilia vilivyo Peter Mitimingi ama mchungaji Peter Mitimingi ambaye naweza nikasema alikuwa ni mwalimu wa vijana, ni mwalimu ambaye alikuwa anaelimisha sana sana vijana, alibezi katika kuelimisha vijana kuhusiana na maisha ya mahusiano, kuhusiana na maisha yanaendaje. Lakini ndio hivyo, hatuna budi kukubaliana na ambayo yameweza kutokea. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi, na hiyo ni moja kati ya taarifa mbaya iliyoweza kutokea kuhusiana na kifo cha mchungaji Peter Mitimingi. Tutaendelea kukujuza na kuletea habari mbalimbali katika chochote ambacho kitakuwa kinajiri. Na hii ni Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV.